Huku zikisalia siku 33 kipenga cha mchuano mpya wa urais kuandaliwa kama ilivyoagizwa na mahakama ya juu, zoezi hilo limo mashakani huku vigogo na wabunge wa NASA wakitoa ilani.
That there will be no elections on the 17th of October 2017 if our concerns are not addressed.
Kipute hicho cha tarehe 17 ni kati ya Rais Uhuru Kenyatta ambaye uchaguzi wake kuhudumu muhula wa pili ulifutiliwa mbali na kinara wa NASA Raila Odinga aliyewasilisha kesi. NASA imetoa masharti 9 inayotaka IEBC kutimiza, la sivyo chombo kiende mrama.
Remember, there's a difference between an election boycott and having no elections. We are not talking of an election boycott. We are talking of an election that must meet the standards that are the norm of any democratic elections.
NASA inashinikiza fomu 34 B za kunakili matokeo katika maeneo bunge zichapishwe upya na wasimamizi wa uchaguzi katika maeneo hayo washurutishwe kuzitia sahihi kabla ya matokeo kupeperushwa. Aidha, NASA inataka kampuni tofauti ipewe jukumu la kuchapisha karatasi za kupigia kura na wachunguzi wa kimataifa na wa humu nchini wawe na jukumu la kutia sahihi fomu zote za kuwasilisha matokeo ya kura. NASA pia ikishinikiza maafisa wapya wa kusimamia uchaguzi katika maeneo bunge yote 290 kuteuliwa na vyama vya kisiasa vipendekeze wasimamizi hawa. Na kuhusu teknolojia, Raila Odinga na kikosi chake wanataka wataalam huru wasimamie mfumo mzima wa uchaguzi na IEBC wahusishe wadau kukagua mitambo ya kuwatambua wapiga kura na kupeperusha matokeo.
So in a nutshell, we are saying no accountability, no elections.
Wapo pia maafisa 11 wakuu wa IEBC ambao NASA inasisitiza wapigwe kalamu na kutoshiriki kwa njia yoyote katika uchaguzi wa urais mwezi ujao. Aidha, muungano wa NASA unashinikiza maafisa hawa kuubeba msalaba wa yaliyojiri mwezi jana.
We have instructed our legal team, led by Senior Counsel James Orengo, to study these cases carefully and institute private criminal prosecutions against the perpetrators of these crimes.
Tume ya IEBC bado haijatoa hisia zake kuhusiana na masharti ya NASA, huku maandalizi ya mchuano wa mwezi ujao yakishika kasi. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.